Ona Kenya hii watu wako na loan mingi, watu wengi wako na loan. Hatujawahi ona loan, polisi wanaenda kudai loan na Maland Cruiser, wanaenda kujaa kwa boma ya mtu wanadai loan. We have never seen that. Hatujawahi ona. Hata hii Kenya inadaiwa na China, inadaiwa na World Bank, inadaiwa na IMF, inadaiwa na America. So America inafaa itume Navy kuja kudai nini hapa Kenya? Itume submarine wakuja kudai loan hapa Kenya. This is not about a loan. There are people who are interested. There are people, external forces. Tumeona hizi drama zote za Raphael Tuju, former minister Raphael Tuju. Tumeona zile drama zinafanyika, drama ambazo zinafanywa na polisi, drama ambazo zinafanywa na polisi. Tunashangaa zote ni za nini? Mbona hao polisi wa Kenya, mbona DCI wa Kenya wanapenda drama mingi mahali hata hakutakani drama, wanaleta drama, eh? Mbona muendee mtu ati mnaendea mtu na masubaru sijui 20, Maland Cruiser 20, what for? Mtu ambaye mnaweza ita with a phone call mumwambie we have summoned you to come and record a statement, na aite lawyer wake wakuja. Why all the dramas? Why waste public resources? Mnaenda mnaweka msafara, convoy of vehicles, convoy ya magari at showing power kwa kitu ambayo haiko. Alafu DCI ambaye anaitwa Amin anakuja kutuambia kwamba Tuju alikuwa kwa jumba yake, alikuwa amejificha. Tuju hakusema alikuwa abducted. There is no, Tuju hajasema hata kidogo alikuwa abducted. Tuju amesema alikuwa amejificha. Ni watu wengine ndio walikuwa wanasema Tuju amekuwa abducted. So anapelekwa kotini kwa nini? Kwa sababu ya kujificha. Kwa sababu ya kujificha, na anasema alikuwa anatoroka killers. He was running away from killers. Ikabidi atoroke ajifiche. Yaani mtu kutorokea maisha yake kujificha ni makosa. Anapelekwa kotini ashtakiwe kwa sababu ya kujificha. Yeye hakusema alikuwa abducted. He said he went into hiding. It doesn't matter alienda hiding wapi, kama ni kwake, kama ni Kiambu, kama ni Siaya, it doesn't matter. The most important thing amesema he was not abducted. Tuju amesema I was not abducted, I went into hiding. So why harass him? Why the persecution? Kwa sababu tu ya hii mali yake ndio kwa sababu anasumbuliwa, only because of his property. Eh? Na DCI anasema ati tumechunguza tumepata Tuju alikuwa kwa nyumba yake. Hiyo ndio uchunguzi DCI wamefanya peke yake. Mbona DCI Amini hajatuambia Tuju, hii gari ambayo Tuju anasema ilikuwa inamfuata, mbona hawezi fanya hiyo uchunguzi? Mbona hatuambii kuhusu hiyo? Mbona amenyamazia hiyo? Hii Land Cruiser ambayo ilikuwa inafuatafuata Tuju, mbona Amini, DCI director Amini, mbona hawezi fanya uchunguzi ya hiyo? Mbona anachunguza tu Tuju alikuwa amelala wapi? Hiyo ndio uchunguzi wanaweza fanya peke yake, ati alikuwa amelala wapi? Mahali alikuwa amejificha is not important. What is important is kwamba alireport a Land Cruiser has been trailing him. That is what the DCI must investigate. Sio kuinvestigate mahali alikuwa amejificha. That is not an issue. Investigate who is after Raphael Tuju's life. That is what Kenyans want to know. Huyu Tuju kama angejificha vile alikimbia akajificha, angepatikana huko Naivasha, Karai kwa ajali. We know that. We know. Kama yeye Tuju, unajua Jirongo makosa yake hakujificha vile Tuju alijificha. Hiyo ndio makosa ya Jirongo. Lakini Tuju hii kujificha yake imemsaidia. Labda angepatikana Karai Naivasha kwa ajali, on an accident scene. Maybe he was going to be another victim of an accident in Naivasha Karai. Tunajua watu wakubwa wanakufia mahali panaitwa Karai kwa ajali. Watu wakubwa hii Kenya wanakufia ajali kwa ajali pale mahali panaitwa Karai Naivasha. Maybe Tuju angepatikana hapo kama angejificha. So mtu ametorokea usalama yake amejificha. Ametorokea usalama yake amejificha. So you want to punish him for running away from killers? He must be punished for running away from killers.
DCI wafanye kazi. DCI must act professionally. They must act professionally, not being partisan. They must act professionally. Investigate who is trailing Tuju. Is Tuju's life in danger? Who is trailing him? Who is using a Land Cruiser to trail him? That is what the DCI must investigate. Sio kuinvestigate where Tuju was sleeping. It doesn't matter where he was sleeping. Who is after his life? Na hii mambo yote inaletana na hii mambo ya loan. Loan Tuju, ati Tuju ako na loan ya bank. Hatujawahi ona Kenya hii watu wako na loan mingi, watu wengi wako na loan. Hatujawahi ona loan polisi wanaenda kudai loan na Land Cruiser, wanaenda kujaa kwa boma ya mtu wanadai loan. We have never seen that. Hatujawahi ona. Hata hii Kenya inadaiwa na China, inadaiwa na World Bank, inadaiwa na IMF, inadaiwa na America. So America inafaa itume Navy kuja kudai nini hapa Kenya, itume submarine wakuja kudai loan hapa Kenya. This is not about a loan. There are people who are interested. There are people, external forces who are interested in Tuju's property. It is not about a loan, because a loan inakuanga client na bank. Hiyo ni mambo ya client na bank, mambo ya loan. But there are external forces. We have never seen this in this country. And for the first time, watu wanaenda na Land Cruiser kudai loan ya bank. Tuju ako na loan, watu wanaenda na Land Cruiser kudai loan. It is the first time we are seeing it under this regime. Sijui sheria ilibadilishwa ama nini. Tunataka DCI watuambie, DCI watuambie who was trailing Tuju. That is what is important. Mahali alilala is not important. Who was trailing him with a Land Cruiser? That is what must be investigated. And you cannot take somebody to court, kumushtaki, kumpunish because he ran away for his life into hiding. It is not acceptable. Na hii mambo ambayo inaendelea Kenya hii, Kenya has become a crime scene, a total crime scene. DCI badala waende kuinvestigate, wajue ni nani ametoa, ni nani ile miili imezikwa kule Kericho imetoka wapi na nani aliua hao watu. Vitu kama hizo ndio DCI inafaa wa investigate. Kenya has become a crime scene, bodies everywhere, bodies being dumped everywhere. Miili zilitupwa hapa Kware kwa magunia, miili za wasichana wadogo wakiwa na Colgate kwa uso, na Gen Z wakiandamana kwa street walikuwa na Colgate kwa uso. Miili zilipatikana Kware dump site, miili za wasichana wadogo, chopped bodies, mutilated bodies with Colgate on their faces. Mpaka wa leo kukaja kukafanywa drama sarakasi, mtu akashikwa, ati mtu akatoroka kwa police station, the highly guarded police station inaitwa Gigiri, mtu akatoroka. Mpaka wa leo hiyo mambo ikazima. Tunaongea tu mambo ya River Yala, mambo ya River Yala. Hii ya Kware na hiyo ya Kericho ishikanishwe na ile ya River Yala, zikuwa handled pamoja zote, kwa sababu Kenya has become a crime scene, has become a crime scene. Badala polisi washughulike na vitu ambazo inafaa wafanye vitu za maana, kama ku address issue ya wale watu wanaibiwa mifugo kule Tigania, wanaibiwa ng'ombe, wanauawa. Police must address that, DCI must address that, kuliko kutumia Subarus, a convoy of Subarus, convoy ya Subarus kuhandle mambo ya siasa, kuhandle mambo ya siasa. Fulani anasema nini, fulani anapinga serikali, fulani anafanya nini, fulani anafanya nini. Kama Tuju ako na loan ya bank, it must be left between him and the bank to handle their issues. That is not a state matter. Kwa sababu ukiona watu wamejaza Subaru zimejaa kwa geti ya Tuju na Land Cruiser na mapolisi, population ya station mzima ama station mbili wamejaa. Hiyo sio mambo na loan. Inatuonyesha kwamba sio mambo na loan.
There is an external force here. There is an external force. Na dawa ya loan ni kulipa. Tuju mwenyewe anasema ako tayari kulipa loan, lakini walikataa. Wanasema tu ni hiyo mali yake wanataka. Who is interested in Tuju's property? Ni nani huyu ako interested in Tuju's property? Na hii mambo ambayo inafanyika Kenya hii, mambo ya ujambazi everywhere, na polisi hawataki kuhandle, DCI hawataki kuhandle vitu kama hizo, wanachunga chunga vitu sana, vitu ndogo ndogo na kufuata vitu ndogo ndogo. We are looking for a time in future when our DCI will act professionally, when it will not be partisan, when our police will act professionally, when they will not be partisan. Tunataka kusema hivi, police must stop harassing Raphael Tuju. Police must stop harassing Raphael Tuju. Na wale watu ambao wanasherehekea kitu kama hii, ujue kwamba kuna poem ambayo iliandikwa na mtu mmoja. Hiyo poem inasema hivi: "When they came for the socialists, I did not speak because I was not a socialist. When they came for the Democrats, I did not speak because I was not a Democrat. When they came for workers, I did not speak because I was not a worker. When they came for me, there was nobody left to speak for me." Mimi namaliza kwa kusema kwamba hii serikali iwache kuingilia mambo ya Tuju na loan yake ya bank. Waache Tuju ahandle mambo yake na bank. Waache Tuju because anajificha from some killers who are after him. Yeye mwenyewe alisema kuna Land Cruiser ilikuwa inamfuata. Asanteni na Mungu awabariki.